Ili asamehewe.
Hatuwezi kumsamehe kwa hili. Yaani hili achomoki salama.
Okay.
Ushasoma?
Lazima alipe.
Mimi kama familia ya Konde Gang, sawa bana, kama mwana Konde Gang, mwana familia pale, hii Ibraah achomoki, lazima atoe hela. Kwani kuitwa chumbani kuna tatizo?
Eh?
Kuitwa chumbani kuna tatizo? Huyo si bosi wake? Ibraah ameingia Konde Gang, nani amekaa naye? Nani amemsaidia? Nani amemsaini?
Harmonize.
Kwa hiyo Harmonize kama ana shida na Ibraah, kwa nini anamuita chumbani?
Harmonize.
Wametembea sehemu ngapi? Wamekaa hoteli ngapi?
Chumbani anaenda kufanya nini?
Eh?
Chumbani anaenda kufanya nini? Okay.
Kwa sababu mnachokihitaji nyinyi kwamba niongee maneno makali. You know what I'm saying? Mimi hapa ninazungumzia uasilia kwa sababu mimi mwenyewe pale Konde Gang ni familia. Naenda, nishaenda na naenda sana.
Na
Mpaka picha yangu mimi ya mwisho kama ukiingia kwenye IG yangu maana yake ile ipiga pini, maana yake niko sebuleni pale nimecheza pool, nimekula msosi, tumepiga story, nimeokota, nimepita hivi. Kwa hiyo mimi nilipoingia mle ndani nienda kupilidiwa.
Harmonize aliwahi kukuita chumbani kwake?
Eh?
Harmonize aliwahi kukuita chumbani kwake?
Mimi sio mwana familia mpaka niite chumbani. Chumbani labda anaweza kawaita kina Ibraah au sio bana, labda kina Samu au unajua zile. Lakini kuingia kwa chumbani kwa Harmonize hakumaanishi kwamba wewe unaenda kupididiwa, kwa sababu vyombo vya mastaa viko hivi. Umesoma sio? Kwa hiyo tafsiri ya Ibraah kuniambia aliitwa chumbani. Sawa bana. Ibraah kamkosea sana Harmonize.
Kamkosea.
Sana. Kamkosea sana.
Na akasema mimi sio chakula bro.
Yes. Kwa hiyo maana yake kumbe chakula. Si ndio? Yaani ukishaona mtu anaonyesha hizo dalili maana yake wewe ni chakula.
Mpenzi mtazamaji wa Maks Media popote pale ulipo, ni wakati mwingine tena tunakuletea yale yanayojiri kwenye mitandao ya kijamii, na siku ya leo tupo na mahojiano nadhani mtandaoni huko, kama ambavyo umeweza kuona Ibraah pamoja na babake Harmonize, majibizano yamekuwa ni makali sana. Tumekuja hapa kwa meneja Dingano ili tuweze kupata ufafanuzi kidogo, imekuwaje kwaje lebo hii mtu na mwanaye wanajibizana kwenye mitandao ya kijamii. Ibraah alikuwa anamuonea wivu kaka yake baada ya kuona ana trend siku ile ya birthday ya mjukuu wake Amara, mtoto wa Marioo na Paula. Sasa baada ya kutrend Harmonize na Kajala, Ibraah ndo akaja na hii 1 billion kwamba anatakiwa lipi 1 billion ili aweze kujitoa kwenye record label ya Konde Gang. Lakini Harmonize anasema kwamba alikuwa anamuonea wivu kaka yake anavyotrend. Unazungumziaje?
Yeah, of course. Kwa hali jinsi ilivyo mpaka sasa hivi vita ni kubwa.
Vita ni kubwa.
Yes, ila mimi naona haya mambo yote yanazunguka tu. Sasa zile point ya msingi kwamba dogo anatakiwa atoe B moja aondoke zake. Kwa hiyo ataongea, atafanya nini, Harmonize ataongea, atafanya nini, au sio bana? Lakini mimi namshauri tu Ibraah. Angekaa kimya ingemsaidia sana. Yes, kwa sababu hela anadaiwa ni nyingi. Kwa hiyo ukianza kugombana mwenye mali, au sio bana? Then unajiwekea katika mazingira magumu ya kutoka tena. Sawa bana? Yes, kwa sababu kama ingekuwa amekaa kimya na haya mambo yasingeendelea, kidogo ingeonekana kama ile, umeelewa sio? Lakini cha kuzungumza hapa ni kitu kimoja. Mkataba unatakiwa uheshimiwe. Sawa? Tunaona vitu vingi sana mitandaoni leo nimeona sijui aliniita chumbani, sijui kufanyaje, sijui nini, sijui nini, sijui nini. Au sio bana? Sasa kama uliitwa chumbani, au sio bana? Uko chumbani unaenda kufanya nini? Si ndio?
Aliitwa na Konde chumbani.
Kwani kuitwa chumbani kuna tatizo?
Eh?
Kuitwa chumbani kuna tatizo? Huyo si bosi wake? Ibraah ameingia Konde Gang, nani amekaa naye? Nani amemsaidia? Nani amemsaini?
Harmonize.
Kwa hiyo Harmonize kama ana shida na Ibraah, kwa nini anamuita chumbani?
Harmonize.
Wametembea sehemu ngapi? Wamekaa hoteli ngapi?
Chumbani anaenda kufanya nini?
Eh?
Chumbani anaenda kufanya nini?
Kwa nini si mfanyakazi wake yule? Kwa hiyo utakuniambia kwa mfano, labda nikutolee mfano. Ndio. Kwa mfano wewe unanihitaji mimi. Bana wewe Alingano, nataka nipige interview na wewe. Sawa bana. Mimi kama mwanangu sijisikii vizuri niko Mamboi, au sio bana? Wewe ukifika nyumbani utabaki nje.
Sebleni.
Eh? Sebuleni, si ndio? Kwa hiyo ukiingia sebuleni, sasa sebuleni si mpaka niwe na nyumba. Wewe unajua maisha yetu tunavyoishi. Wewe una nyumba.
Sina hiyo.
Mimi na nyumba. Kwa hiyo maana yake si kama labda unaweza kuchukua labda chumba, sebule na choo. Wengine wanachukua chumba choo, mwingine anachukua chumba kama chumba, au sio bana? Ina maana wewe geto la mshikaji wako wewe ingie.
Sasa hilo ni ghetto sasa. Maana yeye amesema chumbani.
Sasa ndio chumba. Kwani chumba maana yake si geto? Yaani geto ndio yaani geto ndio nyumba. Sawa bana? Nyumba ndio chumba. Yaani unajua Kiswahili chetu fasaha hatukitumii kama kinavyotakiwa. Yeye alivyosema kwamba aliniitia chumbani. Sawa? Kwa hiyo mimi hapa kwa mfano kama yani kwa mfano mimi hapa, wewe unajua kabisa nakuja kwako labda nani Max, sio bana? Unajua mwanangu wewe unakaa ghetto tu. Ndio chumba chako maana yake ni ghetto. Chumba kimoja au sio bana, umeweka bedi, umeweka sofa nini TV nini fresh au sio bana? Mimi siwezi kuingia ndani.
Unaingia.
Kwa hiyo nikiingia ndani maana yake wewe utakunipiga, si ndio? Au Yaani kwa mfano wewe Dingano, mwanangu mimi niko ndani, mwanangu nafanya maajabu, hebu ingia ndani. Kwa hiyo mimi nikiingia ndani pale pale ina maana tafsiri yake kwa maana yake kwamba wewe watakunifanya vibaya, si ndio?
Lakini Harmonize ana nyumba, sio kusema labda ni kama sisi tunavyoishi.
Ndio maana nikasemaje, yule ni bosi wake. Chumba cha Harmonize au chumba cha Diamond, chumba cha Alikiba sio kama vyumba tunavyokaa mimi na wewe. Sawa? Chumba kinakuwa hall. Nisikize basi. Chumba kinakuwa, unajua sitaki mwandishi ambaye anataka kunifananisha niongee vitu ambavyo nyinyi mnavihitaji.
Okay, sawa.
Sawa bwana? Yaani sihitaji hicho kitu.
Okay.
Kwa sababu ninachokihitaji nyinyi kwamba niongee maneno makali. You know what I'm saying? Mimi hapa ninazungumzia uasilia kwa sababu mimi mwenyewe pale Konde Gang ni familia. Naenda, nishaenda na naenda sana.
Na
Mpaka picha yangu mimi ya mwisho kama ukiingia kwenye IG yangu maana yake ile ipiga pini, maana yake niko sebuleni pale nimecheza pool, nimekula msosi, tumepiga story, nimeokota, nimepita hivi. Kwa hiyo mimi nilipoingia mle ndani nienda kupilidiwa.
Harmonize aliwahi kukuita chumbani kwake?
Eh?
Harmonize aliwahi kukuita chumbani kwake?
Mimi sio mwana familia mpaka niite chumbani. Chumbani labda anaweza kawaita kina Ibra au sio bana, labda kina Samu au unajua zile. Lakini kuingia kwa chumbani kwa Harmonize hakumaanishi kwamba wewe unaenda kupididiwa, kwa sababu vyumba vya mastaa viko hivi. Nyinyi mnashindwa kuelewa. Bedi iko kule. Sawa? TV, yani chumbani ukiingia kuna sehemu ya kulala, kuna sehemu ya TV, kuna sehemu kama unaona ofisi kama hivi. Ipo ofisi kama hivi, kuna PC pale, kuna unajua zile. Yes, msanii chumbani kwake kuna nini ile earphone nini zile, unajua zile. Kwa sababu sijui kama unanielewa.
Unakuelewa?
Umesoma kuna baadhi fulani ya masofa kule, yani chumbani unaweza kukuta kabisa kwamba labda mchiza amekaa kwenye sofa, labda kama Harmonize amekaa ofisini kama hivi. Si ndio? Lakini bedi iko kule. Si ndio bana?
Okay.
Lakini hapo ni ofisini.
Ofisini hapo. Akisikia kulala anasogea tu pale.
Umesoma sio? TV iko pale, kuna sehemu ya kuangalia TV chumbani huko huko. Unajua tutafute pesa. Ukitafuta pesa, chumba peke yake kinasababisha vitu vyote vinakuwepo kwa pamoja. Kwa hiyo maana yake ukiingia chumbani unahitaji TV ya sebuleni. Sebuleni kama wanachuki mshua unaingia chumbani, maana yake kuna TV wako, kuna sehemu kabisa umeweka yani kama face ya TV. Wewe unaona nyumba mtu ndani ameweka baa yake.
Eh?
Unaona nyumba mtu ndani ameweka baa ya kwake?
Ipo inatokea.
Yaani kibaa yani.
Ipo.
Wewe umeshaona mzungu anaenda kulewa baa?
Mna.
Anaweka ndani kigrosari chake nini fresh, kama sehemu anajua kabisa nikifika nyumbani navua shati naenda kuoga, nikitoka hapo anakaa hapa anakunywa mtungi wake kama kibaa tu. Na hapa mkuwekea TV kuna kamuziki nini fresh, ana enjoy yeye. Akitoka hapo sio bana, akiona pale sebuleni familia ipo nini, kuna wageni, anaingia chumbani. Sawa bana, chumbani kuna ofisi, you know what I'm saying? Sawa, chumbani kuna sehemu ya kulala, chumbani kuna bafu, sawa bana, chumbani kuna sehemu ya kuangalia TV. Umesoma, tafuta pesa, tutafute pesa. Sisi tunakaa chumba kimoja, TV, gesi, nini nini nini, umo umo. Umesoma sio? Kwa hiyo tafsiri ya Ibra kuniambia aliitwa chumbani. Sawa bana. Ibra kamkosea sana Harmonize.
Kamkosea.
Sana. Kamkosea sana.
Na akasema mimi sio chakula bro.
Yes. Kwa hiyo maana yake kumbe chakula. Si ndio?
Oh.
Yaani ukishaona mtu anaonyesha hizo dalili maana yake wewe ni chakula. Si ndio?
Oh.
Au kama yeye anasema kabisa alikuwa anaitwa ghetto.
Chumbani.
Chumbani, si ndio ghetto?
Hajasema chumbani.
Eh?
Ghetto si hajasema, maana ghetto tunajua ghetto la Msela ni kule ni chumbani.
Yaani nisikilize, sawa bana. Yaani mimi unavyotaka kuniambia chumbani ghetto ndio hilo hilo.
Ndio hilo hilo.
Ghetto si masema tunasema ghetto. Maana yake ni chumba. Watu ambao wameenda shule wanasema chumba. Nyumba wengine wanaita ghetto. Lakini kuna mtu anasema naenda nyumbani, sio ghetto. Lakini wewe nani wewe meza ghetto. Chenyewe. Yaani kuna maneno fulani hivi waga maneno ya kisasa haya. Umesoma? Wewe enda zangu home. Umeelewa? Unaenda home wakati kuna chumba kimoja tu. Uko home. Kigeto hilo. Umesoma sijui. Kwa hiyo Ibra kwanza anatakiwa ajitathmini. Ushaelewa? Anatakiwa ajitathmini kwa sababu bado Ibra hajatoka.
Kimuziki.
Bado Ibra hajatoka kwenye gang.
Oh.
Bado yupo kwenye rebo. Sawa? Alafu bado Ibra anaongea mambo ambayo yani sasa hivi Ibra ameshakuwa kubishana na Harmonize. Madhara yake ni makubwa sana. Yaani ukibishana mtu ambaye hamesha kuweka sehemu fulani, alafu bado haujatoka, wewe unajichimbia tanuru la moto. Haya mambo aidha angetoka alafu ndo angeanzisha upuuzi wake. Maana yake ingemsaidia kuondoka kwenye nyimbo zake. Ushasoma?
Okay.
Yaani unaongea, unapiga chuma kinaondoka. Watu unajua zile. Sasa unavyoanza kuongea haya maneno wakati bado upo kwenye lebo itamsaidia nini Ibra? Yaani wewe sema sawa chumbani, sema ghetto sawa, sema chooni sawa. Issue ni kwamba point ya msingi hapa inatakiwa B moja blaza.
Na
Yaani kelele zote ni pesa. Kelele zote za Ibra ni pesa tu.
mbona useme Ibra anajitafutia huruma
Na ndio maana nikasemaje, Ibra anatia huruma au Ibra anajitafutia huruma kwa sababu gani?
ili asamehewe?
Hatuwezi kumsamehe kwa hili.
Yaani ili achomoke salama.
Okay.
Ushasoma?
Lazima alipe.
Mimi kama familia ya Konde Gang, sawa bana, kama mwana Konde Gang, mwana familia pale, hii Ibraah achomoki, lazima atoe hela.
Lazima alipe.
Mkataba wa Ibraah unaongea hivi, sawa? Sio kwamba Ibraah akitaka kuondoka alipe B moja. No. Sawa? Mkataba wa Ibraah hauongei hivyo.
Haongei.
Mkataba wa Ibraah unaongea hivi, kama atatokea mtu ambaye ana uwezo mkubwa wa kifedha tofauti na Konde Gang kutaka kuinunua ile bidhaa, atatoa B.
Moja.
Sio kana kwamba nani Ibraah akitoka alipe B moja. No.
Kwamba yeye akitaka kujitoa mwenyewe hawezi kulipa hiyo bi moja.
Hawezi kulipa mwenyewe.
Lakini kama mtu anataka akafanya naye kazi.
Anahitaji kumtoa kwa sababu si kuna mtu nyuma yake.